Wakati vijana tunaadhimisha siku yetu, na kwa vile pia tunafuatilia uchaguzi wa Kenya kwa ukaribu sana, na mtakuwa mnalifahamu hili, kijana wa umri wa miaka 21 ambaye anafahamika kwa jina la Abraham Osoi, yeye amechaguliwa rasmi kuwa mwanachama wa bunge la kaunti, kwa maana ya kwamba mbunge huko Kajiado, na kumfanya kuwa kijana pekee mwenye umri mdogo wa kuchaguliwa kushika nafasi hiyo mpaka sasa katika uchaguzi mkuu ambao umefanyika nchini Kenya.
Mm. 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 Ala.
Mnataka kumsikia?
Umri wake?
Mm.
Miaka 21.
Wow, that's very great. Kwa Kenya ndio umri mdogo, hapa kwetu alikuwepo pia.
Mbunge sasa kwa Kenya ndio anaanza kutumikia bunge akiwa na umri mdogo kuliko wabunge wengine wote.
Wow. That's good. Zamani tulikuwa tukiambiwa kwamba vijana ni taifa la kesho, lakini kiuhalisia vijana ni taifa la sasa, kwa sababu wana nguvu, wana ari ya kufanya kazi, lakini pamoja na kuwa na hizo nguvu, kuna mahali ambapo hekima huwa inakosekana. Yaani wanakosa hekima, na ndio maana kuna wakati hapa pia vijana walipewa nafasi, lakini tuliweza kuona walivyokuwa wakifanya uongozi wao kwa mihemko, bila kujali mipaka ya kiongozi. Kiongozi pia lazima ujue unachagua kipi cha kusema wapi na ni kwa wakati gani. Kuna vitu vingi ambavyo walikuwa wanavikosa, lakini sasa naona kwa mfano mathalan kwa Tanzania, Chama cha Mapinduzi wamefungua chuo pale cha kuandaa cha uongozi.
Cha uongozi.
Wakitoka pale vijana wanakuwa wameiva. Kwa umri wowote ule akipewa nafasi, manake ni kwamba amekamilika.
Wanapikwa kimaadili pale.
Na hili ndilo ambalo lilikuwa linakosekana. Watu wanatoka tu, yeye mwenyewe anapenda, unakuta zungu anapenda kuwa mwanasiasa, anaenda tu ni mfuatiliaji basi, anajua mahitaji ya eneo husika, anaingia.
Mm. Mm.
Sasa anapopewa nafasi unakuta hana miiko mingi ya viongozi, hajui njia zipi ambazo ni sahihi apite. Sasa kwa mathalani kwa baadhi ya vijana ambao waliingia kwa umri mdogo hapa nyumbani Tanzania, tuliona safari yao si ndefu sana.
Mm.
Kuna mahali walifika wakagota kuweza kuendelea.
Ala.
Yani wana uwezo mkubwa, lakini kumaintain kwamba aende kipindi cha kwanza ashinde, cha pili, cha tatu na aendelee.
Mm.
Si unanielewa eh? Kwa sababu naamini bado kwenye taifa walikuwa wanahitajika, lakini kuna mahali walikwama. Na ndio maana kuna mtu mwingine anasema mimi nadhani vijana wangekuwa wanasubiri subiri. Hapana, maandalizi yake huyo kijana alifanyikaje? Mentorship ya yeye kuwa kiongozi bora imefanyika. Na sasa hii haitaki kufanyika kijana kaitafute mwenyewe. Kwenye levels za vyama, wale ambao wamepata nafasi serikalini na wenyewe pia zile semina elekezi zilikuwepo hapa za jinsi ya kuambia bwana wewe ni kiongozi sasa, haya na haya na haya itabidi uyaache, haya na haya ndio inabidi uyazingatie.
Eh.
Yani
Siasa zetu za Afrika zinatoa fursa kwa vijana kuandaliwa, yani kwa maana ya kwamba kijana kama huyu ambaye ameingia bungeni akiwa na miaka 21, aina ya siasa ambazo zinafanywa zinamfanya yeye kuendelea kuwa kwenye nafasi iliyopo pengine kwa miaka 10 au 15. Mi nadhani okay, ni sahihi.
inawezekana zungu, na nitakupa mfano mmoja.
Mi naona
Wakati tunasoma chuo, kuna wanafunzi wale waliofanya vizuri sana wanapata degree ya daraja la kwanza. Wale wanachukuliwa, wanaendelezwa na vyuo vile vile, wanapata scholarship, wanafanya masters. Wakifanya masters, wanarudi chuoni kuja kuwa walimu au ma lecturers. Lakini pia tunaona taasisi kubwa kubwa, sio kama TRA wanamchukua best students kwenye masuala ya sio ya mahesabu huko na wapi huko kwenye idara ya biashara. BOT wanawachukua. Lakini wale maana yake ni walishawaona kwamba wana uwezo kwenye eneo lile, na hiyo ndio hiyo plani ambayo ingeweza kutumika pia kwenye viongozi.
Sasa wasiwasi wangu ni kwenye siasa, kwa sababu mfano ukijaribu kutoa mifano ya siku za hivi karibuni, baadhi ya viongozi vijana Salma ambao walikuwa wapo, pengine walikuwa wanafanya mambo kulingana na upepo walioko juu. Yaani unakuta siasa, aina ya siasa ambazo zinafanyika nchini zinamuathiri moja kwa moja. Yaani anafanya jambo kwa watu wengine amekosea, lakini kwa yule ambaye yuko juu, kwa bosi wake hajakosea. Tatizo pia linaweza likaanzia hapo. Yaani yeye kama kijana kuna sana anamezwa na upepo.
Na ndio maana yule ambaye amekuwa groomed na amepikwa, Kwani Salma, hakuna vijana ambao tuliwahi kukuwa nao wana misbehave, na inawezekana tulisoma darasa moja, maelekezo ni yale yale, lakini uliamua kubaki kwenye njia kuu na ukanyoka.
Yupi?
Wapo wengi tu.
Ndicho ambacho kila mtu anatakiwa afanye, Zungu.
Mimi naona kwa huku kwetu ni ngumu Afrika kwa sababu wanaathiriwa na siasa. Yaani kuna vijana ambao mimi siwezi tu kuwataja hapa hewani ambao kwangu mimi ni viongozi wazuri sana.
Good morning. Habari za asubuhi.